Haleluya TV, nguvu ya Omega. Naamini kabisa umeamka salama ukiwa buheri wa afya. Nikupongeze sana wewe ambaye umechukua nafasi hii na fursa hii ya kuweza kunifuatilia asubuhi ya leo. Naamini kabisa umeamka ukiwa mzima kabisa, na najua wengi kabisa mnajiandaa kwenda kazini. Najua wengine kwao ni usiku kama ni huko Marekani, najua wengine kwao ni usiku wamelala, lakini niseme kabisa ni Roho Mtakatifu amekupa hii fursa ya kuweza kunisikiliza kwa kipindi hiki cha asubuhi cha Amka na Haleluya TV. Kumbuka kabisa lengo langu kubwa mahali hapa ni kukuombea na kuona wewe unafanikiwa na kuendelea kumtumikia Mungu ukiwa na furaha. Kwa majina naitwa Prophetess Deborah na mimi ni mtoto wa kiroho wa Nabii ss. Rolinga. Kwa hivyo nina furaha sana na ninafurahi kukuona wewe ambao umechukua wakati huu kunifuatilia. Niseme kwamba asubuhi ya leo tunaenda kushughulika na kitu kimoja. Unajua nimeangalia katika percentage kubwa ya watu wengi wamekata tamaa, na ndio maana somo langu leo asubuhi ya leo nataka nikusaidie namna ya kuishinda roho ya kukata tamaa. Najua wapo watu wengi tumekuwa tukifanya kazi, wengine tulikuwa na matarajio makubwa, wengine tuna matarajio makubwa kwa ajili ya watoto wetu, lakini inafika wakati unakata tamaa. Inafika wakati unaona kama Mungu akusikii tena. Asubuhi ya leo niko hapa kukutia moyo na kukuombea kabisa. Na ndio maana Yesu alisema kitu kimoja katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza kwamba akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Unaona, Yesu alijua kabisa katika safari hii ya wokovu, katika safari hii ya maisha ni rahisi watu kukata tamaa. Kuna wakati unafanya kazi unakata tamaa. Kwa sababu gani? Hauoni faida. Kuna wakati unakaa kwenye ndoa na unaona kabisa kwamba hii ndoa ni kama haikuwa mpango wa Mungu, unahisi kukata tamaa. Kuna wakati unaenda hospitali unatibiwa, unakunywa kila aina ya madawa lakini hauponi, unakata tamaa. Wengine tumekata tamaa kwenye maisha. Wengine wanasema bora tu nife, maana sioni popote napoenda. Nataka nikwambie asubuhi ya leo usikate tamaa, maana Mungu aliyekuruhusu ukaja hapa duniani anakujua kabisa na anajua hilo tatizo ambalo unalipitia. Na ndio maana kila siku anasema, kila mara anataka twende mbele zake, tusiache kuomba, tusikate tamaa tukaacha kuomba. Maombi ndio silaha, maombi ndio ufunguo. Na ndio maana katika kitabu cha Isaya 43 Biblia inasema hivi, lakini sasa Bwana aliyekuhukuru, yani Bwana aliyekuchagua wewe, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope. Nataka nikwambie katika changamoto yote ambayo unapitia, usiogope, maana nimekukomboa. Anasema kwamba ametukomboa. Nimekuita kwa jina lako. You can imagine, Mungu amekuita kwa jina lako. Wewe unayenitazama, Christine, Mungu amekuita kwa jina lako. Iwe ni Rose. Yaani Mungu amekuita kwa jina lako na anakutambua kwa jina lako kabisa. Anasema wewe u wangu. Yaani wewe ni wa Mungu, amekwisha kukomboa. Na anasema katika mstari wa pili kwamba upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto. Haya ni aina ya majaribu ambayo Biblia inaongelelea kwamba popote unapopita Mungu yuko pamoja na wewe. Jaribu lolote ambalo unalipitia, jifunze kitu kimoja kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, hauko peke yako, uko pamoja na Mungu. Anasema uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuuguza, maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa dhamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Kuna watu mlikuwa dhamani machoni pa Mungu na machoni pa watu. Kuna watu mlikuwa watu wa kuheshimiwa, na pengine heshima yako imepotea. Leo Mungu anakurudishia. Anasema nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. You can imagine. Mungu anasema kwa sababu nimekupenda, asubuhi ya leo anaenda kutoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. You can imagine, Mungu ameandaa.
Watu kwa ajili yako, ameandaa kabila za watu kwa ajili yako na kwa ajili ya maisha yako. Anasema na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Anakuambia usiogope, maana mimi ni pamoja na wewe. Tuishie tu hapa asubuhi ya leo kwamba Mungu anakujua kwa jina lako, na popote pale unapopita yuko pamoja na wewe. Hautakii kukata tamaa, mwana wa Mungu. Unatakiwa uendelee kuliita jina la Bwana. Na asubuhi ya leo, kila roho ya kukata tamaa kwenye maisha yako na amuru ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Roho yoyote ambayo inakufanya ukate tamaa, kumbuka kabisa kwamba Mungu amesema amekuita kwa jina lako na kwamba wewe ni wa Mungu. Upitapo kwenye moto yuko pamoja na wewe, hautateketea. Upitapo kwenye maji mengi hayatakubeba. Kwa sababu gani? Yuko pamoja na wewe. Na amesema ameandaa watu kwa ajili yako, ameandaa kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kumbe kuna watu Mungu ameandaa kwa ajili ya kukusaidia kwenye ile changamoto ambayo unapita asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu, nataka tukaombe pamoja. Wewe ambaye umekata tamaa asubuhi ya leo, Yesu alisema tusikate tamaa, tuombe bila kukata tamaa. Kwa hivyo asubuhi ya leo ninakushauri usikate tamaa, endelea kuomba. Keep on pressing on. In that journey you are together with Jesus. Jesus is with you. Usiogope katika jina la Yesu. Baba, nawaombea watazamaji hawa, ninawaombea wanao hawa asubuhi ya leo. Yote yule amekata tamaa asubuhi ya leo, kila roho ya kukata tamaa, mapepo ambayo yanakusababisha ukate tamaa, kwa jina la Yesu na amuru ya kuachie kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus. Kila roho ya kukata tamaa, wewe umekata tamaa kwenye hiyo ndoa, umekata tamaa kwenye hiyo kazi, umekata tamaa kwenye afya yako, in the mighty name of Jesus, hiyo roho ambayo inakusababisha ukate tamaa ninaing'oa ndani yako kuanzia sasa, ninaing'oa kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kukata tamaa kwa sababu changamoto zimezidi, hiyo roho naiamuru asubuhi ya leo ikuachie kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, yote yule amekata tamaa kwa sababu maisha yamekuwa magumu, in the mighty name of Jesus, ninaondoa kila roho ya ugumu kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus. Yote yule amekata tamaa kwa sababu magonjwa yamezidi, ninang'oa hayo mateso kwa jina la Yesu. Ninatangaza uponyaji kwenye mwili wako. Yote yule amekata tamaa kwenye ndoa yake, in the mighty name of Jesus, ninang'oa kila roho za mafarakano, roho za migogoro kwenye familia, ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Yote yule amekata tamaa kwa sababu uchumi umekuwa mgumu, biashara imekuwa ngumu, ninang'oa kila ugumu kwa jina la Yesu Kristo. Yote yule amekata tamaa kwa sababu anajisikia kukufa, anajisikia kutoa uhai wake, hiyo roho ya mauti inayokufuatilia ninaing'oa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, acha watu hawa wakapokee mwanzo mpya asubuhi ya leo, wapokee nguvu mpya ya kuendelea mbele, wapokee nguvu mpya ya kuendelea mbele bila kukata tamaa, maana umesema, umetuita kwa majina yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, uwepo wako uwe pamoja na wao, nguvu zako ziwe pamoja na wao mahali popote walipo asubuhi ya leo, wakakae mbali na kuonewa asubuhi ya leo, wakakae mbali na kuchukiwa asubuhi ya leo, wakakae mbali na maumivu asubuhi ya leo, wakakae mbali na huzuni, in the mighty name of Jesus. Asubuhi ya leo wakakae mbali na magonjwa, in the mighty name of Jesus. Asubuhi ya leo wakakae mbali na hasara, in the mighty name of Jesus. Asubuhi ya leo wakakae mbali na roho za mauti, in the mighty name of Jesus. Asubuhi ya leo wakakae mbali na ajali, in the mighty name of Jesus. Chochote kile ambacho kinasumbua moyo wako, ambacho kinakufanya ukate tamaa asubuhi ya leo, pokea ujasiri kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuombea asubuhi ya leo, Mungu akakuinulie watu kama vile ambavyo amesema katika Isaya 43 kwamba atainua watu kwa ajili ya maisha yetu, atainua kabila za watu kwa ajili ya kutusaidia popote pale unapopita kwenye ugumu, in the mighty name of Jesus. Bwana akuinulie kabila za watu kwa ajili ya kukusaidia, In the mighty name of Jesus. Popote pale unapopita kwenye hiyo barabara ambayo ni kavu, ni kali, kwenye ukame, Bwana akuinulie kabila za watu, watu wa kabila tofauti tofauti, in the mighty name of Jesus, kwa ajili ya kukusaidia, kama alivyosema kwenye neno lake kwamba atainua kabila za watu kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu. Bwana akainue kabila za watu, akuinulie kabila za watu popote pale ulipo, katika kila eneo la maisha yako. Bwana akuinulie kabila za watu kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya nyota yako, kwa ajili ya hiyo huduma, kwa ajili ya hiyo kazi, kwa ajili ya hiyo ndoa, kwa ajili ya watoto wako, in the mighty name of Jesus. Bwana akuinulie kabila za watu asubuhi ya leo. Amesema ya kwamba kwa sababu yetu tu atatoa watu kwa ajili yetu. Asubuhi ya leo nakuombea kwa jina la Yesu. Acha Bwana akuletea watu alioahidi, akuletee destiny helpers waliobeba baraka zako, akuunganishe na watu sahihi waliobeba hatima yako, akuunganishe na watu sahihi waliobeba baraka zako, in the mighty name of Jesus. Mahali popote unapopita pagumu, katika jina la Yesu, Bwana akufanyie wepesi. Bwana akufanyie wepesi. Bwana akufanyie wepesi kila ugumu kwenye maisha yako, chochote kile ambacho kinakosesha amani, katika jina la Yesu, Bwana akufanyie wepesi. Bwana akufanyie njia kama vile alivyowafanyia wana wa Israeli njia walipokuwa wanapita kwenye bahari, wakaangalia mbele wanaona bahari, wakiangalia nyuma wanaona majeshi ya Farao yanawafuata. In the mighty name of Jesus. Mungu afanyaye njia pasipokuwa na njia, akufanyie njia asubuhi ya leo. Akufanyie njia asubuhi ya leo. Akufanyie njia asubuhi ya leo. Akufanyie njia kwenye hiyo kazi. Akufanyie njia kwenye hiyo operation. Kuna watu mnaingia kwenye vyumba vya operation. In the mighty name of Jesus. Bwana akufanyie njia. Uhudumiwe na malaika wa Bwana asubuhi ya leo. Yote yule amelazwa hospitalini, kwa jina la Yesu ninaachilia nguvu ya uponyaji. Ninaachilia nguvu ya uponyaji. Mahali madaktari wamesema imeshindikana, yupo Mungu aliyebeba uponyaji wako. Kila changamoto ya afya unayopitia asubuhi ya leo, natamka uponyaji kwa jina la Yesu. Natamka uponyaji kwa jina la Yesu. Natamka kufunguliwa kwa jina la Yesu. Wengine mateso yenu ni nguvu za giza. Yote yule magonjwa yameingia ndani yake na chanzo chake ni nguvu za giza. In the mighty name of Jesus. Na amuru zikuachie asubuhi ya leo kila roho yoyote ambayo imefunga maisha yako, ambayo imefunga uchumi wako, ambayo imefunga mikono yako, imefunga afya yako, kwa mamlaka ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu, naamuru ing'oke kuanzia sasa. Naamuru ing'oke kuanzia sasa. Naamuru ing'oke kuanzia sasa. Kila roho yoyote ambayo imekamata uchumi wako, ambayo imekamata biashara zako, unaenda ofisini unapata hasara, unakaa kwenye duka lako hauoni wateja. Kila roho ya ugumu ambayo imeshika uchumi wako, ambayo imeshika mtaji wako, ambayo imeshika fedha zako, naamuru kuachia kwa jina la Yesu. Naamuru iachie kwa jina la Yesu. Naamuru iachie kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote kuna ugumu, kuanzia leo kuwe na wepesi. Natamka wepesi uingie kwenye familia yako. Natamka maelewano kwenye familia yako. Mahali kulikuwa kuna migogoro kwenye hiyo familia, roho za kutokuelewana kwenye familia yako, in the mighty name of Jesus, natamka amani ingie kwenye familia yako. Natamka urejesho wa amani kwenye familia yako. Natamka urejesho wa amani kwenye hiyo familia, kwenye hiyo boma ambayo hakuna amani, kumejawa na mafarakano. In the mighty name of Jesus, natamka amani ya Kristo. Natamka umoja kwenye hiyo familia. In the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, yote yule anatafuta watoto, amekaa kwenye ndoa muda mrefu, ana watoto, in the mighty name of Jesus, natamka watoto kwenye hiyo familia. In the mighty name of Jesus. Kila roho ya utasa ninaikemea kwa jina la Yesu. Ninaikemea kwa jina la Yesu. Ninaikemea kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Kuanzia leo Bwana akupe mwanzo mpya. Bwana akupe mwanzo mpya. Yote yule ambaye ulikuwa unamdai, in the mighty name of Jesus, natamka ukalipwe kuanzia leo. Ukalipwe madeni yako yote. In the mighty name of Jesus. Kuna watu mnadai hela, mnadai fedha, mliwakopesha watu hawajawalipa, na kila mkijaribu kuwadai wanakuwa wakali kwenu. In the mighty name of Jesus, ninawaamuru Hiyo roho ambayo inafanya wasikulipe kuanzia sasa, ninaing'oa ndani yao kuanzia leo. Ninaing'oa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaing'oa kwa jina la Yesu Kristo. Yote yule ambaye alikuwa anakusumbua, ambaye alikuwa anakataa kukulipa haki yako, kama huyu mwanamke aliyekuwa anaenda kwa kadhi hadi akapewa haki yake. In the mighty name of Jesus, ninawaamuru hao watu katika ulimwengu wa roho wakulipe hela yako. Wengine watakulipa kwa fidia. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, asante kwa ajili ya kufungua watoto wako asubuhi ya leo. Asante Bwana Yesu, maana kila roho ya kukata tamaa imeondoka ndani yao. Baba, naachilia nguvu mpya ndani yao. Wapokee nguvu mpya, wapokee nguvu mpya ya kuendelea mbele. Pokea nguvu mpya ya kuendelea mbele bila kukata tamaa, ukitambua kwamba katika hilo jaribu hauko peke yako, uko pamoja na Mungu, na alisema hatakuacha kupungukia. In the mighty name of Jesus. Asubuhi ya leo utembee na uwepo wa Mungu. Asubuhi ya leo utembee na nguvu za Mungu. Asubuhi ya leo utembee na upako mpya. Asubuhi ya leo tembea na kibali kipya. Asubuhi ya leo tembea na uweza mpya. Asubuhi ya leo mahali popote utakapoingia ukakubalike. In the mighty name of Jesus. Ninakuombea asubuhi yako ya leo ikawa asubuhi yenye ushindi, ikawa asubuhi yenye baraka, ikawa asubuhi ambayo iliyojaa kibali. Acha nyota yako ikang'ae, nyota yako ikang'ae, nyota ambayo ilikuwa imepigwa giza, watu walikuwa hawakuoni, hawakutambui. Naachilia nuru kwenye nyota yako, naachilia nuru kwenye nyota yako, naachilia nuru kwenye nyota yako. Nyota ya biashara ambayo ilikuwa imezima, naachilia nuru kwenye hiyo nyota in the mighty name of Jesus. Nyota ya ofisini kwako ambayo ilikuwa imezima, naachilia nuru in the mighty name of Jesus Christ. Leo tembea na upako mpya, upako wa kiungu, upako wa kiungu, upako ulio mtakatifu ukakufunike siku ya leo. Baba, asante maana umetuondolea kila roho ya kukata tamaa. Pokea nguvu ya ujasiri ya kuendelea mbele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Naamini kabisa maombi haya yamekubariki. Tuonane siku nyingine. Amen.